Chama cha wahudumu wa afya kimetoa ilani ya mgomo baada ya siku 14 iwapo serikali haitatekeleza matakwa yao. Wahudumu wa afya wanadai kutelekezwa na serikali licha wao kuhatarisha maisha yao wakati huu wa janga la COVID-19. Hii ni baada ya mhudumu mwingine wa afya David Orare kufariki leo kutokana na makali ya Corona. Helen Aura na taarifa kamili.
Picha hizi zinazosambaa mtandaoni zinaonyesha hali si hali. Wahudumu wa afya wanadaiwa kupitia masaibu chungu tele wakijaribu kuokoa maisha ya Wakenya walioathiriwa na Corona. David Makori Orare ndiye mhudumu wa afya wa hivi karibuni aliyekata kamba kutokana na virusi vya COVID-19 na hivyo kufikisha idadi ya wahudumu wa afya waliofariki kutokana na COVID-19 hadi 33.
How many more health workers are we going to lose for the government of Kenya to realize that the situation on the ground is not as good?
Chama hiki kinasema kuwa wengi wa wahudumu wa afya waliofariki kutokana na virusi hivyo ni wale ambao wako na changamoto za kiafya ambazo zinachangia pakubwa wao kuathirika zaidi.
Look at what has been contributing to the demise of the healthcare workers. A majority of them fall between, are among the vulnerable groups. And if they are exempted, I can assure Kenyans that we will reduce the increasing number of those who are actually deceased, succumbing to this condition.
Chama hicho sasa kimetoa ilani ya mgomo hadi ya siku 14 huku wakiungana na wahudumu wengine wa afya waliokuwa wametoa ilani ya mgomo baada ya siku 21 iwapo serikali haitatekeleza matakwa yao.
You can imagine a situation, number one, you don't have the right PPE. I dare you to go to the hospitals that are even near us and you see for yourself the exposure our members are being subjected to.
Matakwa ya wahudumu wa afya ni vifaa kinga zikiwemo barakoa za N95. Waliopitisha miaka 55 waondolewe kazini kwa sasa, bima ya afya na eneo maalum la matibabu, nyongeza na usawazishaji wa marupurupu na kandarasi za kudumu. Helen Aura, NTV.